Ukigusa hiki kitu kimekuwa moto. Shh. Shh. Saizi watu kwanza kubebeana vyote vya kupelekeana sehemu. Alafu hili swala mimi mwenyewe nilivyoliona ndio maana nilikuwa nimekaa. Yaani watu wakashangaa, GIGY mbona kimya? GIGY watu wameenda, kuna watu mpaka walivaa kanga kaenda Kariakoo. What are you going to do there? Ikidondoka gorofa nyingine. This is government issue. This is almost a whole country issue. Kuna watu wanakaa Kigoma huko, ndugu zao inabidi watafute nauli waje huku kuona kusanya kusanya visenti. Sasa tuna yani kutoa tunataka kujua mtuma nani. Na sisi wenye vielele tujifunzeni. Tujifunzeni. Kanunua maji ya milioni 40 we mtoto. Mbona eti we ngoja. Babe come. Babe nani? Mano. Go get the food. Mungu wangu jamani, na bwana anajua Kiingereza anapata shida hatari. Kwa hiyo mwenye natetea ugali wangu. Tunajua eh? Kwenye maisha wengine wanazaliwa. Kwa hiyo niambieni tu kweli, mdomo uponza kichwa. Mimi mwenyewe hapa naogopa hata kuongea sana. Ila tu wait, internet. I need people to hear me. They say they don't hear me. Like, can you hear me? No? Somebody calling me, you know who that Mike, that Nigerian guy. No more call that. Ah, mamaki. Hello? Sauti is not there. You know what? Sasa sikizeni. Hii inaitwa koma kelele, koma kunifuatilia maisha yako wenyewe. Kuna watu, mimi niongee ukweli, sisi wenyewe familia zetu ni yatima zilizotulia tu kwa ambazo zimechangamka. Zinahitaji misaada sana. Haya mambo ya kutaka kuonekana wema mitandaoni ni mabaya sana. Kutaka kuonekana unasaidia, utaka kila jambo wewe ndio linakufaa, kwamba wewe rais wetu kwamba hafanyi kazi, wewe ndio unaweza kufanya watu wakanini. Kweli jamani, mimi jamani, vitu vingine jamani, mtoto yule akome, mtoto angelala. Mtoto angelala, yani mtoto angelala. Yaani mimi mtoto angelala, asingemkuta mtoto angechukua tu ule mtandio wake akafunga ushungi. Mtoto kama mimi ungetafuta chako kitana. Kama mimi nilivyokaa hapa, nafumua nywele mtoto. Mtoto haya mambo hayana mwenyewe. Mimi I'm so disappointed. From the day I saw, hii sio Nigeria. You can't just come, let's help Ogobweni, Ogobweni, Ogobweni. Let's help Ogobweni, Ogobweni, Ogobweni. No. Inchi. Inchi. Mtu hata akifanya nini, tunalaumu serikali. Kitu hiki tunalaumu serikali. Leo tukataka tukulaumu wewe. No, mimi mwenyewe ni muhanga baby. Tena mimi nikwambie kitu. Sichekelei, siumii, niko tu center body. Mimi nifa amenchamba mimi na mwanangu baby. Ananiambia mimi mwanangu amnunulie mafuta ya kupaka. Sasa akanunulie wenzie huko. Akanunulie jeshi. Tume umeme. Jamani, mbona umekata? Mtaniona tu. Sikosi option. Ya. Mambo haya jamani. Kulala kwa mabwana huko. Kuhangaika. Nachukua mwe. Subiri kwanza. Unanielewa? Haya mambo nataka umerudi. Yaani kama tunacheza kidedea, uko nje kuna makelele, kuna majirani unaweza kuona yeye dada kadata. Mnajua nini? Asoko dakalinunulie jeshi lipake hiyo. Kojiji. Hapana, mbona mnasemaga GIGY unaongea sana. GIGY ufanya biashara tunahangaika tunapambana. Haya. Mfanya biashara, unafanya biashara ya kuchangisha Tanzania. Mfanya biashara wewe tena, wewe ndio una huruma. Wewe mchezo mimi watumia. Wewe maji ya milioni 40 wewe umeona wapi? Kanywa nani maji ya milioni 40? Mniletee mimi nikaongea Dawasco leo. Maana serikali ndio inahusika na maji. Wewe kwa nini ukachukua maji umefanya yako? Niacheni jamani, nawakilisha nchi.
We mabwana wadaa wote nakwambia mwibachoma bora hata nidili na hizi nchi jirani. Nikisikia tu mtu mcheza mpira anambia mimi ndo goli baba, weka tupa bolu hilo, tupa bolu. Mambo kwa ushi. Mimi niko hapo kwa ajili ya kufanya tu. Hata kwenye misiba ya Tanzania kuna watani wetu. Mimi naenda kama mtani, sitaki yani naogopa. Nimefurahi sana kwanza, nimefurahi sana sana serikali kulishikilia hili jambo la ndugu zetu. Mimi mkiongea nalishwa na watu wa Kariakoo, maisha yangu yote Kariakoo, kuanzia nakuwa niko kina Wakawaka David Spotiwe, nimetoka hapo nimeingia kikona hiki sijui kwa nani yule Bahamajis, nimerudi nyuma kidogo nimeenda kununua vicheni vyangu vya kupaka kwa siku tatu, lakini huu mdomo niliutumia zangu kula mkate sandwich, egg sandwich. You try to be so everything. Haya mambo kwa ushahidi, tukutane pale. Na hii kesi yake nao mtusomee kama ilivyokuwa wale vijana wa Yombo, kwa sababu kielele kilifanyika mbele ya macho ya watu, tungependa kuona. Hamna, mimi naangalia kule, yaani endelee tuone tu, sababu najua watu wanasemaga unaponza bitch, can you just kilimkuta nini? Mimi jamaa sijui ikoje. Bibi kusema mimi ndio sina tu kifua, lakini mtoto kwa nini asingelala? Mtoto angeuchukua ule mtandio wake akajifunika akayaona tu, mtoto angeposti tu poleni Tanzania, poleni Kariakoo, kama walivyofanya wengine tulivyofanya. Hayo mambo ya nchi jamani, tangu tunakuwa Kariakoo tunaiona, ndo tunakotoa nyanya. Wewe unataka kuisaidia Kariakoo? Haya, alikuwa anachangisha hela ajenge gorofa. Nyinyi hivi vitu na mwingine yote mwenye kielele na hii nchi kitamkuta kitu. Niulizeni mimi. Mngeniulizaga mimi, what happened to you? Why you so down nowadays, very quiet? Mimi yaka naipenda nchi yangu, sina pa kwenda, sitaki kuwa mtumwa. Wewe unaniulizia mimi connection, nataka connection gani? Mpaka ndondokewe na gorofa mimi ndo utajua ile connection mpaka aka bibi niacheni, niko very demure, very demuro, very demure, very demure, very mindful. Nina mind zangu, usinichanganye. Yaani my demure positioning. Yaani uogope hata daa yenyewe ina foleni siku hizi wiki hii. Wewe unaenda kushika simu michango. Mimi hata nisiongee uongo, babangu alifariki in this world. Sikuweza hata kumwambia mtu rafiki yangu lambilambi. Ni mambo ya Mungu, ni mambo ya watu, wazazi wake walikuwa hai. Mimi ni mtoto wa marehemu. Nikukaa pale kuambiwa uji umeiva mama, haya ndimu unakamulia. Oh, mtoto ukwaju. Haya watoto wa marehemu wote upande mmoja. Sisi ni watoto wa baba, watoto wa mama. Why you go there? Unataka kuniambia, unajua nyinyi ndio mnasababisha Tanzania sisi wote kama ngoja. Kamjojo. Kumbe kuna vitu vya kutulia, kuna vitu vya kushadadia. Mmeanza kunielewa kwa nini tunakaaga kimya eh? Hamisa. Mimi nakwambia kweli, shoga yangu unaitwa sio official Misa, nakujua sijui nitalijua jina zuri tu na nakudeleka na shoga yangu. Na naongeneka tumesoma wote. Hii nchi haina tatizo. Na hii nchi si kwamba ni mbaya. Na hichi kipindi ni kipindi cha kufocus. Kuna mambo yanaendelea huku kutoka Kariakoo. Kuna watu huko sasa hivi wanataka kujua wanamchagua nani. Bila sasa hivi ninavyoongelea, TAKUKURU inapambana na watu wa rushwa, sio kwenye uchaguzi, sio mitaani. Wewe unakuja kutucollectisha money for Kariakoo. So nchi ina kila kitu kina kitengo chake. Nyinyi pia nchi si mnasema watu wafanye kazi. Walinifanyia mimi kazi nilivyoenda kucheza pale na mpapapa kwenye stage. BASATA chapu chapu, msiniweke kwenye usanii. Kwani Nifa anaimba? Nifa haimbi, mimi naimba dada tu. Hajafanya kibao. Inawezekana alikuwa na nia nzuri, ila this word say, fikiri kabla ya kutenda kitu. Kila kitu kizuri kina effect. Kila kitu kibaya kina impact.
Every day iko hivyo. Kitu kibaya kina effect ndio, lakini iko na impact. Kitu kizuri hivyo hivyo kina effect na kina impact. Lakini unaangalia what is the effect and the impact between this conclusion of Kariakoo things and they take the money from the people and they get it to the and telling Voda like stupid Voda, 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 Voda. You Voda, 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 Voda. Where why you to tell Voda you Voda, Voda, Voda. You Voda, Voda. I'm stuck here. Wewe unayemtagia dada yuko huko chini ya ulinzi, usinitagie watu, koma. Ugomvi huo wako miaka mimiaka. Naipenda nchi yangu, serikali yangu inafanya kazi na nitachagua na nitapiga kula. Watanzania oe, Mama Samia juu. We jambo ashongea mama. We mtoto nyamaza, mtoto lala, mtoto tafuta usingizi, mtoto piga chafya, acha. Uwezi tafuta hata nyimbo inaendana na chafya ucheze. Hapo tu pukuchu pukuchu. Ukalie nayo ndani, maana kama unaumia na una majonzi. Why you are going for money? Wewe uniambie sasa hivi kuna watoto kule wamepotea. Kuna mtu mpaka sasa hivi mwanae hajui yuko wapi. Eti unaambiaje? Majeneza hela majeneza. You are really killing people mindset. It's not nice. Yaani hatukutakiwa kwenda mbele. Na Juma naye angemuita, maana Juma ndo atuletea habari. Au unaniambiaje? Oh. Moto, moto. Mimi naogopa moto. Mimi naanza kulia nikisikia tu huko ni wewe mimi kwa mnanielewa jamani, niko na kitanda changu. Nikiongea chochote naongea na Cox. Sijatuma hela popote. Nimeambiwa sijui wasanii wanaenda Kariakoo, wanachangisha michango, nikaambia wewe unaenda kama nani fire. Kikosi cha zimamoto. Unaenda ili leo ukidondokewa na golfa nyingine uuzidishe sala serikali, si ndio? Sababu sehemu sasa hivi hata Marekani ikitokea sasa hivi mtu ana shida hapa, hamruhusiwi kwenda nyi pumbavu, mnaenda kufanya nini? Mnaenda kusnap. Mnafikiri ni situation ya kusnap? Mbona hamkwenda Kariakoo wiki mbili zilizoisha? Kama kweli Kariakoo kwenu mnapapenda Kariakoo, mbona hamjafungua biashara zenu Kariakoo? Leo mkawafanya toka Kariakoo makamjojo, mazungumkuti, mapumbavu, kwa sababu wao wameamua kujikusanya wengi, biashara nyingi, ndio nyinyi muje mtafuta upepo. Kupenda penda upepo ni kubaya sana. Kupenda upepo ni kitu kibaya sana. Haya, upepo na kupeperusha. Baby unapepea namna hii kama nywele zangu. Kitanda kitanda. Bwana mimi sitaki bwana. Mimi kwanza nina ex wangu kafukia mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Kwa hiyo yani ndio maana nilikuwa very kimya. Very very quiet. Kwa hivi vitu jamani, serikali iachiwe muda mwingi. Tumezidi kuilaumu serikali, kuna muda serikali iacheni. Sababu hapo kuna juzi nimeona muda mmoja kaongea. Watu sijui haki sawa 50-50. Mbona sijaona mwanamke hata mmoja pale kashika katoka na mchanga naye ameshika koleo. That is it. Acheni wanaume. Mama alishasema, vitengo vishafanyika, rais kalisikia jambo. Kwa hiyo unaenda kulifanyia kazi kama nani? Hiyo ni kosa na hiyo ni kudharau watu. Kwa sababu gani? Nyinyi heka heka hizo fanyeni na mabwana zenu, sio kwenye mambo ya muhimu. Nawaambia ukweli, heka heka, yani heka heka tungefanya na familia zetu, tufanye na wapenzi wetu chumbani. Haya mambo ya kwenda kucheza na maisha ya mtu. Kuna mtu sasa hivi kapoteza duka, kapoteza uhai, kapoteza stara, inawezekana miguu yake haitofanya kazi, amekopa benki, ana vikoba. Bro, did you know what you're saying? Like, hey, majeneza. Because inanikera hizo comment za mitandaoni. Kwanza I switch off my phone for 2 days. Nimeizima simu yangu for 2 days. Kwa sababu sijui unafurahia nini kuona watu wanatolewa kwenye vifusi wakiwa hawajitambui. Una enjoy nini? Sijui mna enjoy nini, lakini mimi yani leo nimepigiwa simu, bibi mwenye nchi, wenye nchi sasa wameongea na mwenye nchi mwenzao na mwananchi wao. Sababu wenye nchi wakisha kuongelesha yeye mwananchi, oh baragashifata. Bando linaisha nini na wewe? Kama bando linaisha tulia pembeni, utakuwa utakutana na clip baadaye Instagram, bando linaisha. Watu wameshamaliza pumzi sasa hizo wanasema bando. Kuna mwanaume kutoa hao waliopata tu matatizo. Kuna mwanaume yuko kwenye kitengo cha uokoaji tangu juzi, mke wake hajamuona, familia yake hajamuona, na si ajabu kachubuka na makovu kibao. Wewe uko huku tu umekaa kwenye ukuta mweupe, guys, mwabaya bitch. Ah, una deserve, uliyataka, umeyatafuta mwana kulifind mwana kuligeti. Ungekaa kimya angekugusana. Mpaka Big Jam mtoto ungekaa kimya, wewe ungekaa kimya. Unaweza labda angehangaika naye. Hawana muda Tanzania.
Yaani wewe ukikaa zako kimya, kila mtu ana play part yake in private, kiherehende. Jamani. Tena ngoja nimuige. Mimi tena niko na roho yangu. Ngoja nitoe kitanda. Yaani ilikuwaje? Ili si ndo pazia hili. Ngoja. Utaistakua. Cheza na hela za watu. Mimi kama mnaniambiaga, oh GIGY fanya biashara. Kisha kuwa mfanya biashara unahisi kila kitu ni biashara, brother. Everything is business. That's what you're gonna come to your mind. Eh? Eti kwanza unalifanya jambo la daa, wewe uko Dodoma hujaenda. Yaani uko mkoa mwingine watu wananipa habari kwanza alikuwa Dodoma. Yaani alikuwa Dodoma afa anachangisha hela za wana Dar es Salaam. Moto kautaka. Moto kautafuta. Hasa akaje. Mimi unaona? Serikali sina nilowakosea hapa kwa muda huu. Watanzania wananijua nakula mayai sina mia. Sina chaba. Kijumbe na data tangu juzi namzimia data. Namwekea flight mode. Leo nikashika hela mtu. Haka mimi naumia sana. Kuna yaani ambapo kweli kuna watu wengine wanapata matatizo yakayakona na wafahamu personally. Lakini hichi kielele sina kwa sababu naumia nao na niko yani naenda kama muhanga pia, limeniuma limenigusa, kaa kimya. Kwa wanaonijua mimi Snapchat sija snap tangu lini? Tangu siku ya gorofa imedondoka. Mimi yani nashinda kula bata siwezi, yani unakunywa unagigida pombe unalaa gani? Ya unakuwa tu unagigida unalaa gani? Fumua nywele ulale. Fumua nywele ulale, maji kama yametoka dawa siku hajakata leo, nenda osha uso matongo tongo yako vizuri, rudi Instagram chungulia, kimya. Umecomment sema gorofa limedondoka. Basi kama wanavyofanya mimi. Watanzania wote Korea moja, gorofa limedondoka. Hamna kwa leo toka kuinua wala hakuna mwenye nguvu. Wote tunasema serikali, haya leo mbona tujasema jamani, nife njoo kote gorofa. Dada yule mimi nampenda, mdogo wangu kwa maana mdogo wangu kama ni dada yangu kwa hili limkute na akome. Sababu kuna muda kuna watu tukakuwa tuko hivi tunakuangalia. Mimi siliongea kuhusu biashara, kanijia juu. Haya. Na hili nalo litapita, lakini mtoto ungelala. Na Diva tena kafanyaje dada yangu Diva? Mbona Diva hajahusika? Hem, nipeni habari mwenyewe aweza kuwa type yake aniambie kuhusu dada Diva. Diva shoga yangu jamani. Msinitafute sasa hivi mwanasheria yake akanifuata. Maana nasikia tu barua ya mwanasheria. Muonge. Diva kafanyaje? Jamani. I'm enjoying this. Imagine. Hata sijui za wapi. Diva kachanga michango. Diva tajiri. Michango ya nini Diva? Diva? Hebu niambie Diva amechangisha hela ya nini? Lakini Diva nimeona posti yake nakwambiaje? Diva kaona moto. We moto huna. Naona nimekuta Diva dadangu sikute naye kwa nia yake nzuri. Ila alipoona moto, sitaki moto, sina shughuli. Kawaambia je, Tanzania njoeni mchukue hela zenu. Kwani nyinyi si bora Diva mnajua pa kumpata. Yuko pale, mfuateni bosi wake pia ana uwezo. Huku upande wa pili, sijui mumewe atamtoa dada watu, mume wake sio atakuwa naye kula anakumbatiana OG. Yaani ni mimi ndio wifi yake sasa GIGY Money OG. Naomba kaka yangu OG ukamkapambanie mkeundo muda tuone mapenzi yenu, umoja wenu. So mnatoa pressure mna molu. Sasa nyinyi mna molu, kwa nini msinunue maji milioni 40 wenyewe mkapeleka? Alafu ninyi wa Tanzania mna akili. Juzi sio watu wako wanadaiwa mpaka wamekimbia. Leo wamerudiana, mnaenda kuchangisha hela za maji. Kweli waganga hapo, nipeni na mimi mmoja. Nipeni mganga mmoja, nipeni mnichangishe. Nitawachangisha hela buku buku. Maisha yangu yako very seka push kamosh man is like, are you okay guys? Like wait, is everybody okay here? Mna akili. If I wanna know, are you guys okay? Mimi naingia kabisa kwenye nyota 150 au nyota 149 au nyota 60 nyota afu naenda tena leli. Ta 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 jina nga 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 mimi. Kama serikali haijasema mimi sifanyi. Yaani miamko yenu mmeamka huko mmepiga mswaki imeisha mmekombeleza miamko yako meno yako meangaza mbele. Guys, guys, hawa ni ndugu zetu. Wewe una mimi nina ndugu. Miamko hiyo.
Karibuni mkate. Ndio mjue maisha fanane. Mimi nakula mkate jioni. Wewe unaniambia mimi mkate changie mtu maji. Sina mia. Unapenda sifa watoto, mtakufa. Kwa Diva akarudisha. Diva lazima arudishe wewe Diva. Kwanza anaitwa Diva the Ball Giselle. She's not Beyonce. And when you talk about Beyonce, Beyonce don't have this bad body. You know. Kwa Giselle atazirudisha tu. Na yeye alivyoona ndio hivyo unaona sio ukiona mwenzi ananyolewa tia maji. Mimi si nimeona mnanyoa nimeanza kufumua minyoosho mseme kanika kipara cha mistari bure aka. Kuna watu wana comment mbaya jamani, watu jamani tuko tunajaribu kuwekana sawa. Na watu wote nchi nzima inaongea kitu kimoja. Mkate bila Blue Band. Wewe msitangaze biashara za watu, nina mayai katikati. See my bread. Why you think somebody eating mkate without hiyo kitu ni umaskini? Baby, nitakusurprise eh? Hmm? Wait. You have to eat something like nasty, like class down. Oh, wewe una njaa mbwa. Umeona sasa vitu kama hivi? Ndio tule kipindi hiki. Yaani unakaa, mimi jana nimekula manyama, mkate wa GIGY unakaa unakula manyama, una raha gani? Gorofa, nakula mkate. Tena mna raha gani? Ndugu zangu, sijadondokewa mimi. Kila mnataka mnidondoshe. Mbona hivyo? Ni kila vizuri mnasema hatuna matatizo. Mayai pia. Mayai haya hapa nayafunua. Ya hili jeupe. Vimepikwa na Wasudani mume wangu huyo. Mambo ya Sudani ya hili. Hivi. Hivi nyinyi kwa kunifanyia mimi hivi? Kwa kuliona DM na kuliona DA. Nisikizeni, dini na misiba kwa tuna misiba. Mimi jamani mimi mwenyewe mfiwa vibaya mno, sasa hivi tutaomboleza. Sasa hivi sitaki ujinga. Acheni mambo hayo. Mkate wangu mnauvuruga. Ya ilipojua alipo na nalifili. Haya mayai haya. Bwana wewe. Kikubwa nakupenda pia. Jamani, kuna comment zinanigombanisha. Msinigombanishe jamani. You know I'm very pretty with appetite. Don't kill my appetite. Kwanza mimi naomba niseme hivi. Nishamsuuzaga, si ule Lesti mnamuonaga muuza mafuta kama mama watu ana data sijui kamjojo. Lesti alimwambia binti, binti muji huu si tulikuja nao ndala na pini mkononi. Binti huu mji unataka Amatalia, I miss you baby girl. I can see you. I'll call you back soon, I swear. I'm gonna call you because I'm coming to your country this time. I'm not praying this country. This country, they will funika me, boom. Because now, some people, they wish I was in Kariakoo too. Some people, they wish I was there. But me, I'm at home, relax. They don't like it. Sasa, speak of the devil. Tunawasi wadada mbalimbali na majenzi. Jenzi ile kutoka kabla ya jenzi wanaitwaje? Nyinyi militaries, millenniums. You shut up. Sanja, I'll call you back too, bro. Sorry, let me finish this session. Our heart. Diva ongelewe nini sasa hivi? Diva anapiga simu kwa wanasheria huko. Mimi sitaki ujinga kabisa. Mi dada, no, me I have no problem with Diva. I like her, but kwani kayatimba tatizo mimi sijui chochote. Millennial. Zuchu kaachwa. Nyinyi China Zuchu golfa limedondoka huko. Yeye atakuwa kwanza. Nimeachwa mimi nikalia baby. Makabasi mpaka unafanya kama maji. So it's normal like kwani mmezaliwa wote? Niliachwa mimi with somebody ambaye nilikuwa napotezwa kiini mpaka naenda naambia mamangu hawezi, hawezi. Niliachwa tena kwenye mataya pale, si Salenda si Moroko, nimeachwa. Sasa yeye asiachwe nani? Anaachwa we.
Watu wanamwacha wewe kaachwa nani unaitwa Bill Gates. Wewe niambie Bill Gates sasa hivi ukimpata dadangu unamwacha? Kaachwa Bill Gates huko. Sasa Diamond nani? Watu wana aya niambie Diamond kaachwa juzi kamposti poshi. Pambe tu. Mimi napenda yao yao huku pita yao yao huku. Huku Simba la Masimba Dangote. This is not my case. My case right now is mtoto angelala, mtoto angepumzika. Maisha hayataki shughuli. Kama huna shughuli usishughulike. Usishughulike. Kwa sababu wewe uliona Kenya hapo na mabomu. Kuna Mkenya alitokea like mimi nitakuwa napeleka ngaka chakula cha Kenya kwa street, nitakuanga pale for helping people wakiwa na protest. Wewe ulifanya wewe. This thing is just like war, just like it's big. So wewe utoke huko na matongo tongo ukutoa, ungefanya hivi. Uone situation kwa uzito. Then you continue with the shakara stupid thing you wanna do. Lakini sasa hivi mtoto ungelala, mtoto ungelala zako na baba yule, ungelala mtoto. Mtoto ukiona shughuli kama hizo, ukiona tu lile vumbi unaona tulia. We Kenya huko unajua tu uko unavuta mabongo mashisha. Sasa angetokea Mkenya mmoja kama ile Kiomondi. So na yeye aenda akasaidie, eti ajifanye mimi nachangisha hela za Wakenya. Mtoto ungelala. Niamini mimi ungelala mtoto. Mtoto moto. Moto. Sasa hivi Juma tena akatupambia, sasa hivi anakuja kutuambia Juma eti oh, hili nalo litapita. Tunajua litapita, ila limempata, hilo limempata. Kupita ni lazima, limepita. Mimi nimepita mpaka popo bawa baby. Pita, kila mtu kapita popo bawa kapita. Sijui choma kachoma kapita. Everything, but you know when it hits you, toku, toku kama Zanzibar, toku, toku. Toku, toku. Talk to the people. Kwanza that is not even funny. Mimi ni ajali kazini. Mimi mambo yangu hata siwezi kucompare. I don't really like to compare my situation with huyo mbaba na nini tena? Nataka nini kwenye maisha yangu? Hata kununulia Maybach, mbona madude ya mazito hapo? Umenielewa? Toku. So una toku toku. Mna toku toku, things are not making sense. Baba.
I see you ignoring me now.
Baba. I ignore you. No, I don't.
You did.
What?
Yeah, I come to life and you ignored my
I didn't. Did you? I didn't see.
Yeah.
I didn't.
I miss you.
You do. Jamani, na msiba wewe ya. Subiri. You don't know that, like, I have a funeral.
This is a screenshot now.
The spirit to wewe mnenda nje usitafshe matatizo.
Hey, to
Shughuli una shika mambo gani huko? Sikilizeni jamani, taifa. Taifa. Taifa langu we. Mimi dada yenu nawakilisha huko kwenye mabomu, mkisikia tu puu, hiyo mimi nimedondoka Syria. Nitakuwa Syria, niko Syria. Puu. Shughuli. Shughuli, shughuli, shughuli. Makubwa rafiki yangu. Ninakuonyesha ni baba yenu, baba mrefu, baba kama nguvu za TANESCO, nguzo. Yaani baba anaweza kama TANESCO. Jamani, mambo mengine tufanyeni sisi tu tuchekeshane huku. Maana mkitaka wote mjifanye nyinyi zimamoto, nani atacheka? Jamani tu hata msibani pia kuna muda anakaga na soda zao anacheka. Sio muda wote tuna simanzi, tuna simanzi. Simanzi zipo ila hela zetu msituibie. Yaani kama mkitaka kufanya situation ya Kariakoo msiba wa Kanumba mpige hela, sio vizuri. Niache umalaya. Mtakojoaje? Wewe. Mbona nimesema? Sasa malaya pia angekuwa anapendwa kama mimi, si angelinga malaya wote. Mimi napendwa na watu wageni wa nchi. Wageni wa nchi kwanza wanaambiwa, wanafuata wanaambiwa this girl big, this girl. Wanawaambiaje? Unajua sasa watu tuna watu wajinga sana. Mtu anamfuata bwana mume wangu anamwambia this girl is recorded chuma kwa chuma sing. Naambia wewe mpumbavu. Hiyo mwenzao anaona kama Kim Kardashian tu. Haogopi. Nyinyi ndo mmebaki na mentality, ndo maana tuna, yani ndo maana Kuna watu wote wameenda, yaani unajua kuna vitu vingi. Hebu nende nikapenzike, mshaanza kuniingilia maungoni. Na mimi unajua viungo vyangu pia viko very very demure. Very mindful, very demure. This guy. Mano Johnny. Kanjunju Johnny. Mwenzangu jamani, kaka mrefu mimi ananichanganya kila nikimwangalia naona jamani, jamani GIGY Money nimestirika mie. Oh, kama niite majirani zangu tumestirika huku. Maana penzi la nchi kwa nchi kama Jux na Priscilla. Yaani unapigia kelele juu, nimestirika mwenzenu jamani. Sasa jamani, speak for serious thing, nimekuja hapa nikiwa serious. Niffer amekosea, nataka amekosea, sio muda wa kumlaumu, ni amejifunza. Tutumie muda huu kumwombea msamaha, kwa sababu mtu alomuita baby sio mjomba wangu, sio shangazi yake nani, sio babako mdogo baby. Wazi, mimi mwenyewe jamani, aka babangu kama hata wakikupampu mimi, yani mimi ni kwanza ni shabiki yako, pili nina upendo, nne ninafuata sheria za nchi tangu nimezijua. Babangu popote ulipo, saluti, saluti baba, saluti baba, utabaki juu alfajiri, mchana, usiku, na umefanya kazi. Mimi nimeshakuona pale, yani kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, unapambana na nchi yako, unahakikisha wananchi wanatoka wote salama. Umejitahidi sana, kwa sababu ingekuwa sasa hivi Syria au Yemen huko, sasa hivi lile gorofa watu wameshafariki wengi, lakini tuseme waliopoteza hawajapoteza, wamepoteza, lakini yani Tanzania imeonyesha inaweza kwa mara ya kwanza, watu wameinua vifusi. Baba wewe noma. Baba nakupenda babangu. Mimi kulangu inayo, kama utagombea chochote kulangu unayo, niko pale nitakuwa napiga kula babangu. Nitakupambania kama unavyopambania nchi, unavyopambania Tanzania wenzangu. Sina jingine. Mdomo wangu wenyewe nautumia kula mkate, mdomo wangu unaujua babangu. Baba dan, baba mdanda baba. Very done baba. Baba, you are the hero. Baba, you are the hero. Trust me. Me, I love people who are working for the country. So baba, you are the big hero. Mimi baba, anything happens, police is not my thing baba. Baba mimi yani I'm so. Baba I'm so Baba I don't ingilia things if you don't, yani if you, yani baba kama nionge kichina ni oesha chaotawa aya nya tesha tesha tesha. Yani baba nimetesha vibaya mno, niko very cool. Mpaka serikali semelieni, mimi niko hapa. Yani baba sitaki kufanya chochote cha maamuzi yangu cha kielele babangu. Yani kama kuna mtu anasikiza mwambie tu baba tuko na yeye. Tuna mimi nifanye maisha, nifanye biashara mimi haka. Haya, kwa nini nini? Siongee kwa ubaya. Imagine those people have been grinding their life for years, wanatengeneza maisha yao muda mrefu, lakini mtu mkandarasi mmoja tu alojenga lile gorofa kaja karibu maisha ya watu almost 50. Ni go on point nini na wewe nani wewe, hizo point ndo zinafunzaga watu. Sina point, I'm so pointless. Very pointless. I don't have anything that has point and the point of the quantity of you and the benefit with your life. And then you know what? Goodbye, because hata nikacheze na mtoto mwenzangu. Nyie wengine aka wakubwa. Mimi ndiko bwanangu. Sasa mkianza kunipanikisha mambo point, point zimempoza Niffer hizo. Mimi nataka point na point za nini? Nacheza mpira hapa au napigana ngumi, mkosa point. Mgana kapoa mwakinyo, mimi point za nini? We, point hapa nacheza kickboxer mimi nampiga mtu ngumi. Haka point gani? We point kwa nataka ziandike chini nyumbani kwenu. Au wewe wako kufundisha kufanya points. No, I don't point anybody. Hey, where's my couple? Where's my boyfriend? Mano. Mwenzangu. Me, I'm tired already.
Better what?
I'm still alive. I'm tired of what?
You got something here. You was eating with your face or with what?
I was eating. Uh-huh. Even you.
No, mine is not like yours.
You have lipstick.
Oh, from serious.
From me. Haya bwana, tunaendelea na penzi. Haya mengine amenishinda mume wangu. Baby, you know what?
You tell me.
I want to teach you Swahili very fast fast.
Kidogo.
Kidogo ni nini?
Swahili kidogo kidogo.
Bwana, you know Kariakoo stuff I told you about, huh? So I was trying to, lakini I feel like I can't even. Mano is manoing.
Yes, sweetheart.
I'm sure that, huh?
Yeah, everything you are. Wait, let me speak Swahili.
Swahili what?
Wait, you talking too much, I forget.
Usitukane. Em nikae hapa nione nimestilika. Unajua they don't trust me I have a boyfriend. They think it's Kiki. This is not Kiki.
No, tell them.
Yeah, you want to tell me Swahili word?
Nakupenda.
Nakupenda.
Yes.
Eh, mwenzangu nakupenda without
Mimi nakupenda you.
wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi. Wewe matatizo.
Wewe. Mimi matatizo?
Really?
Wewe ndo yani mimi baby matatizo is better. Heka heka kia kia. You know heka heka?
What is that?
Hey, they see, are you Nigerian? He's not Nigerian.
Yeah, I look like Nigerian.
He's not from Nigeria. Please, I beg. My boyfriend is Jamaican. Bombo Cla.
It's been a long time I never see.
Or?
Wagwana.
Wagwanu.
Ade hapana.
Hadi nini? Hujui chochote. So my brothers and sisters, let me continue
Said
tuwakilisha where's it?
they went to the pool, to the beach.
Beach?
Yeah.
There? You wanna go?
No, I told them I wait for you.
Oh, you wait for me, so we go together. Out there?
You cannot go there, I know. Yesterday you went there, you told me to make.
Sweet, if you wanna leave,